Na ni kitu ambacho kwa upande wangu sijashangaa, kwa sababu sisi ambao tupo kwenye utumishi, kuna wakati hata baadhi ya halmashauri inaweza kutoka sehemu moja ikaenda sehemu nyingine kwenda kujifunza. Sasa inategemea unakwenda kujifunza kitu gani. Jiji kama la Dar es Salaam unaweza kuliona, unaweza kuta wanatoka wataalamu wanakwenda hata Tanga, wanakwenda wapi kwenda kujifunza. Sasa unakwenda kujifunza nini ndio issue ya msingi kutokana na kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo kujifunza ni kitu ambacho kipo, ila kikubwa ni kuangalia unakwenda kugusa aspect zipi. Kwa hiyo niliposikia Mazembe wanakuja Tanzania na kwenye klabu ya Yanga sikushangaa, kwa sababu tunafahamu wote kama umetoka kuzungumza kwamba kwa maana ya mataji Mazembe amechukua mataji mengi sana ambayo Yanga hajafikiria hata kufika katika hizo level, lakini Mazembe hawajakuja kujifunza namna ya kuchukua mataji. Mazembe wamekuja kujifunza namna ya uendeshaji. Kwa hiyo kuna utofauti kati ya mataji na uendeshaji. Mfano mmoja mwingine mdogo tu nikwambie, Yanga Simba wamechukua makombe mengi kuliko Azam. Lakini when it comes Simba na Yanga wanataka kujenga uwanja, hawatakwenda kujifunza kwa Azam kwa sababu tu Azam wana kombe moja la ligi. Watakwenda kwa sababu Azam yeye kafanikiwa kuwa na kiwanja, pamoja ana mafanikio makubwa ya mataji, lakini amefanikiwa kuwa na miundombinu ambayo Simba na Yanga hawana. Kwa hiyo ikitokea nafasi wanakwenda wanajifunza. Kwa hiyo ukiangalia Mazembe amekuja kujifunza nafikiri mambo makubwa matatu kama sio manne. Jambo la kwanza amekuja kujifunza namna ya structure ya uongozi. Wote tunafahamu Mazembe ni timu ambayo ilikuwa inamilikiwa mpaka inamilikiwa na Moise Katumbi. Yeye ndiye mwenye timu. Kwa hiyo chochote atakachokifanya kinatoka kwenye mfuko wake yeye. Kwa hiyo kama hayupo mambo yanakwenda ndivyo sivyo, na utakuwa na shahidi kipindi kile ambacho alipata madhila ya kisiasa na kwenda uhamishoni, tuliweza kuona Mazembe ili drop sana kiasi kwamba ikafika tu hata watu ambao walikuwa wastahili kuchezea ile timu walichezea na ilishuka kabisa. Kwa hiyo pale inatoa tafsiri kwamba ni lazima uwe na taasisi ambayo imesimama, taasisi ambayo ina uwezo wa kujiendesha, na hata kama anatokea mfadhili basi vitu vingine anakuja kuongeza tu. Chelsea ameondoka Abramovich, watu wengine wamekuja, timu imeendelea. Kwa hiyo nafikiri eneo la kwanza lilikuwa ni eneo la uongozi, kuja kuona Yanga wanafanyaje katika mambo yao ya uongozi, structure wise, majukumu, mgawanyiko wao umekaa vipi, kitu ambacho Mazembe wao kwao kile ni kama timu ambayo anayo mtu mfukoni. Lakini jambo la pili utazungumzia issue ya fan, nani tunasema ni fan base, yani fan base engagement. Hawa mashabiki Mazembe, unajua kuna mashabiki alafu kuna wanachama. Kwa saizi klabu ambayo ina wanachama wengi walio hai ukanda wetu wa Afrika Mashariki na ya Kati ni klabu ya Yanga. Wamekuwa na system nzuri ya kuenroll wanachama na imepanda kwa kasi. Haiwezi kufanana na timu yoyote katika ukanda huu kwa sababu wanaamua kuutilize nguvu walionayo nje ya uwanja ili uende kuwaingizia kitu kwenye uchumi. Na mpaka sasa wanafikiri wamefika karibia na wanachama laki na kitu wanaendelea. Kwa hiyo kwa issue kama hiyo, Mazembe ambaye yuko pale Lubumbashi ana mashabiki wengi lakini ambao hawana mchango wote kwenye timu, ilikuwa lazima aweze kufika kujua Yanga wamefanyaje kuweza kuwa transform wa mashabiki ambao walikuwa wanaingia viwanjani leo hii waweze kuwa wanachama na kulipia kadi zao za wanachama, lakini pia na kuhusika na mambo mengine ya klabu. Kwa hiyo ni area ambayo ilikuwa lazima waje pia kujifunza. Lakini pia ukiangalia hata namna ambavyo wanakuwa wana run social media, ukiangalia hizi digital platform, ukiangalia Yanga sasa wako far better, wako mbele, na kuwa mbele sio tu kuwa na pesa nyingi, lazima uwe na pesa lakini upate proper persons ambao watakuja kuinsert some issues. Tumeweza kuona ukiangalia quality ya picha zao, ukiangalia nani maudhui yao, vipindi vyao wanapopangilia, imekuwa timu ambayo inakuwa kwa kasi na wanaangaliwa na watu wengi. Kwa hiyo ni area nyingine ambayo inaweza kukusaidia kupata unafuu wa matangazo ya kibiashara na timu ikaweza kujiendesha. Kwa hiyo why not wasitaki kuja kujifunza? Iangalie page ya Yanga, iangalie page ya Mazembe, angalia ile interaction ya Yanga na Mazembe, utaratibu wa habari tofauti. Kwa hiyo ni area nyingine ambayo unakuja na yenyewe kuja kujifunza. Kwa hiyo katika maeneo yote ambayo wamekuja kujifunza wao wako nyuma, lakini bado haifuti kwamba wao wamechukua makombe mengi. Kwa hiyo ingekuwa ni issue ya alama, pengine wamekuja makocha na wachezaji kuja kujifunza, tungesema kweli wanakuja kujifunza, lakini wamekuja viongozi ili waweze kupata njia sahihi ya kuweza kulani klabu.
Chini ya Engineer Hersi amerejesha heshima ya Young Africans, mataji matatu. Miaka 4 nyuma walipoteza mataji yote, lakini tayari washachukua mataji matatu ligi kuu, mawili ya FA akiwa bado na mchezo mkononi wa nusu finali, ngao jamii mbili, robo finali ya Champions League, lakini pia finali ya shirikisho. Engineer Hersi amefanikiwa kiasi gani kuliko viongozi wote waliowahi kupita Young Africans?
Of course amefanikiwa kwa asilimia kubwa sana, na amefanikiwa kwa sababu kwanza ameweza kutengeneza mazingira rafiki ya kufanyia kazi. Unaweza ukawa una idea nyingi, una talent nyingi za kuongoza kitu fulani, lakini lazima uweze kuseek For the good environment ambayo itakwenda kukusupport katika kutimiza majukumu yako. Jambo la kwanza, ametengeneza mahusiano mema na viongozi waliopita, waliopo, wanachama na wapenzi wa klabu ya Yanga, kuwafanya waweze kuwa kitu kimoja. Lakini jambo la pili, amekuwa na idea ambazo zinatekelezeka, ndio maana hata Ghalib Said Mohamed kwa maana GSM akaweza kumwamini. Hakuna mtu ambaye anaweza akatoa pesa yake aiweke sehemu akajua inapotea. Pamekuwa pana uangalizi mzuri, anasimamia zoezi la usajili, anasimamia mienendo ya timu, 90% ya mechi za Yanga ambazo anacheza utamuona, anafuatilia hali ya wachezaji, maandalizi ya timu, mahusiano ya mtu mmoja mmoja kwenye timu. Kwa hiyo hivi vyote ndio vimepelekea kufanya haya anayoyafanya, kwa sababu kama utashindwa kuwa na huo muunganiko, maana yake ni ngumu kuweza kupata mafanikio. Kwa hiyo nafikiria yupo kwa level yake, yeye angekuwa ni kiongozi ambaye labda ana miaka 50 plus, tungesema amefanikiwa kwa 90%, kwa sababu unajua anaelekea kwenye mwisho. Lakini kwa yeye kwa ambako yupo na kama kijana ambako anategemea kwenda, bado mimi nafikiria yupo kwenye 50% ya kile ambacho yeye pengine anakitamani, kwa sababu safari yake ya maisha bado ni kubwa na pengine anawaza mambo makubwa kuliko haya ambayo yuko nayo kwa sasa.
Taji lake la kwanza lilivyoingia tuliona usajili mpya, Aucho Mayele, tukamuona kina Bangala, Juma Shabani, Yanga kufanikiwa kwa mabingwa na kufika fainali. Msimu unaofuata tumeona marekebisho mengine. Tumeona wakawaingiza wakina Aziz Ki, wakina Musonda wakafanikiwa kuchukua mataji. Msimu huu tunamuona engineer anahusishwa kuchukua Kinzubi, lakini pia anahusishwa kuchukua fullback ya TP Mazembe na wachezaji wengine. Lakini huwa anatoa key player wake. Tuliona ametoka Mayele, ametoka Feisal, ametoka Bangala, ametoka Juma Shabani. Unadhani engineer kila siku anaiota kuitengeneza Yanga namna gani?
Na ndo sababu kubwa, kwa sababu ukiangalia amekuwa anayatafuta mafanikio ya hatua. Unajua walichokifanya, wanajua kupata mafanikio makubwa, kuja kuwa timu kubwa Afrika sio jambo tu la kulala usiku asubuhi unaamka unafika. Ni lazima uende kwa hatua, kwenye kila hatua unafanya assessment, lakini pia ni namna ambavyo unaweza ukakusanya nguvu. Hakuna yani namna yoyote unaweza ukataka mafanikio makubwa ukiwa huna nguvu ya kiuchumi, ukiwa hauna wachezaji wa hizo level. Kwa hiyo anachokifanya ni kutaka kufikia mafanikio makubwa. Kwa hiyo kila msimu anaangalia kipi tuweze kuongeza ambacho kitatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu kila msimu watu wanategemea vitu vizuri. Leo hii Yanga amefika robo finali ya klabu bingwa, wote tumeona hapa walikaa karibia miaka 25 hawajafika hata kwenye hatua ya makundi. Leo wamefika hatua ya robo finali. Unafikiri tena msimu unaokuja mashabiki wa soka wa Yanga watakuwa na wazo robo finali? Hapana, wataanza kuwaza nusu finali kwamba robo tushapita. Sasa je, unapoanza kufika na nusu finali, una hiyo quality ya player ambayo atakufikisha nusu finali, unagundua kuna maeneo unapwaya. Kwa hiyo lazima ufanye mabadiliko ya kuweza kuongeza watu. Lakini kitu kingine, mpira ni biashara. Wakati unasajili, lakini pia unaweza ukauza, unaangalia ile win-win situation. Mchezaji kama ulimchukua let's say kwa dola 300,000, inatokea timu inatoa dola milioni 1. Kwa nini usiache? Kwa nini uache pesa? Unaweza kuchukua pesa ukapata kama yule wengine au zaidi yake kwa dola 500,000, ukasave dola 500,000 nyingine zikafanya vitu vingine. Kwa hiyo huu ni mchezo wa ambao unahitaji kuwa na umakini na akili ya hali ya juu. Kwa hiyo anachokifanya ni kila siku kuboresha mpaka pale ambako watafikia mafanikio ya kuchukua ubingwa wa Afrika, kwa sababu malengo yao makubwa ni kuchukua ubingwa wa Afrika katika miaka ya karibuni.
Nafasi ya Kinzubi ndani ya Yanga unaionaje? Lakini pia unazungumza ni winga namna gani? Kuna wengine wanamfananisha na Tuisila Kisinda, wengine wanamfananisha na Jesus Morocco. Kwako ni winga wa namna gani?
Sio Kisinda, sio Morocco kwa maana ya ufundi, kwa maana ya maarifa, kwa maana ya maamuzi. Kisinda na Morocco wazuri kwenye passing, wanakimbia sana spidi, lakini hawana vitu vingi binafsi. Yaani hawana yale mambo binafsi kwamba ukamwona Kisinda ametoka watu wawili, mtu mmoja amempangusa, hawana. Wao ni kucheza kwenye space, wanakimbia, wanapiga cross. Kwa hiyo ni watu ambao wako so direct. Kinzumbi yuko tofauti. Ni mtu ambaye ana kasi lakini pia ana maarifa binafsi, kwamba uwezi ukamwekea beki mmoja akaweza kumdhibiti, lazima awe na walinzi wawili mpaka watatu. Lakini pia ana uwezo mkubwa wa kuweza kuliona goli na kuweza kufunga. Anaweza akafunga karibu au akafunga mbali. Kwa hiyo ni mtu ambaye amechanganya vitu vingi ambavyo kimsingi Kisinda na Morocco walikuwa hawako navyo.
Pale watakuwa wamefanikiwa zaidi.
Ya wakifanikiwa maana yake watakuwa wameleta winga wenye quality ambayo hawakuwa nayo. Hii ni winga ya nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika. Unaelewa sijui? Hii ni winga ya nusu finali. Kwa hiyo unapomchukua Kinzumbi direct, maana yake kuna matamanio ya kwenda nusu finali.
Lomalisa anahusishwa pia kuondoka Young Africans baada ya Yanga kuonesha matamanio ya kumchukua fullback kutokea TP Englebert Mazembe. Unaona ni muda sahihi Yanga kumwacha Lomalisa kama ilivyotokea kumwacha Juma Shabani na kumleta Yao Yao Toa Kwasi?
Definitely ni sawa.
Ni muda sahihi kwa sababu kwa saizi Lomalisa hawezi kuadi kitu kingine kipya. Yaani pale ndipo kwenye climax ya uwezo wake. Yaani hawezi akaadi kingine chochote kipya. Hivi unavyomuona ndio yupo kwenye klasi ya juu na kapata mazoezi ya juu, kapata eneo la kukaa la juu. Kwa hiyo hapa maana yake sasa anaanza kwenda, atakuwa na msimu mmoja kuwa kama huyu, na msimu unaofuata anaanza kushuka kurudi chini, na baadaye majeraha na kuwa anaingia on and on and off. Sasa mpira wa miguu si biashara, tushazungumza. Kwa hiyo cha kufanya hapa unaangalia akiwa kwenye piki pale pale, na kama hawezi kuadi kitu kingine kipya, tafuta mtu mwingine, maarifa yake, najua skills zake, utulivu wake, lakini anakosa kitu kimoja, kutengeneza uwiano baada ya kushambulia na kushambuliwa. Unaona siku za karibuni kama utagundua kwenye kila mchezo anapata kadi kwa sababu anafanya light tackles kutokana na kuwa nyuma ya speed.
Wanaenda kucheza mchezo wao dhidi ya EF. Ingawa mashabiki wengi kama mnaofahamu utani wa Simba na Yanga wanaamini EF ni tawi la wananchi Young Africans, na watu wengi wanaichukulia nusu finali ya pale Arusha itakuwa rahisi kwa sababu ya namna ya timu zote mbili. EF mzunguko wa kwanza kwenye ligi ameshinda nyumbani kwake 2-1, mzunguko wa pili amepoteza bao 5 katika uwanja wa Chamazi. Ni miongoni mwa watu unaamini itakuwa ni nusu finali rahisi kwa Young Africans?
Yaani kwa sasa hivi kwa hapa Tanzania, kama all factor remaining constant, kila timu ni rahisi kwa Yanga kwa sasa hivi. Yaani sio tu EF, timu yoyote kama factors zikiwa zimekaa sawa, tunauzungumzia mpira wa miguu jinsi ulivyo na njia zake na kanuni zake, kila timu ni rahisi kwa Yanga. Hakuna timu ambayo ina ubora ambao unafikania na Yanga kwa sasa hivi. Yaani hiyo ndio ukweli. Kwa hiyo awe EF, awe sijui nani, awe sijui timu yoyote, sawa, hata timu bora inaweza kupoteza. Yanga amefungwa na Azam, unaona Yanga amefungwa na EF, lakini ubora wa Yanga na Azam uko far mbali sana. Ubora wa EF uko mbali sana, inatoka kwenye mpira. Lakini kwa maana tukianza kuzungumzia mpira, sio EF tu, timu yoyote ambayo kukutana na Yanga, kwa Yanga itakuwa ni finali rahisi kwa sababu ni finali rahisi kwa sababu wana quality kubwa kwa timu nyingine yote zilizobakia.
Maana yake EF akifungwa watu wasianze kusema huyo tawi lake.
Yaani sio EF tu, yaani afungwe EF na yetu mwingine. Yaani wanaweza wakasema wachukue watu wa timu nne. Yaani hizi nusu finali ziwe nne. Yaani wamchague EF, wamchague na mwingine, wamchague na mwingine, wapange tu tarehe, wote watafungwa na Yanga.
Nusu finali ya pili itachezwa pale Kirumba kati ya wanalambalamba Azam dhidi ya Coastal Union. Wamekuwa na fomu bora sana Coastal Union, miaka 16 wameingia kwenye top 4 pale, yupo na huenda akapata nafasi ya kushiriki shirikisho msimu unaokuja. Kipi kimekuwa surprise kwako kwenye kikosi cha Coastal Union, lakini unaizungumzaje nusu finali hii?
Kwanza sijakuwa surprised kwa sababu hizi timu zetu hizi zina kama ni kupwa na kujaa. Yaani tunakuwa kwenye kila msimu tunapata new package mpya ambayo inakuja kama inataka kutuaminisha hivi kwamba hii inakwenda kwa timu, alafu baada ya msimu mmoja inapotea. Kumbuka na Mungu alikuja akataka kutuaminisha hivi, akaja yeye mpaka akaenda kimataifa akapotea.
Mbeya City.
Kumbuka Mbeya City, kumbuka hawa Singida United, sio Singida alikujaga nao, kumbuka Geita walikuja, kumbuka biashara ile ya Musoma, kumbuka KMC. Kwa hiyo tuna hiyo image, yani watu wanakuja wanaweza kuona hivi. Na kwa nini inatokea? Kwa sababu kwanza hawana nguvu ya kulinda vile ambavyo wako navyo, lakini yani mafanikio yao si kama wanakuwa wameyaseti, yanakuja kama bahati. Tuongee tu ukweli. Yaani sio kitu ambacho pengine wamekaa wakaseti kwamba msimu huu nataka tuwe kwenye top 4 na tunajua kitu kwenye top 4 tufanye 1 2 3 4 5. Inatokeaga tu. Msimu ukiisha hapo utasikia ameondoka, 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 amechukuliwa Simba, amechukuliwa Yanga, amechukuliwa nani, waanza upya tena. Kwa hiyo mpaka tena waje kujipata misimu minne tena ijayo. Kwa hiyo nafikiri timu zimekuwa zikima, zinabadilishana hiyo nafasi. Msimu uliopita unakumbuka Singida alikuja vizuri, tukaamini kama msimu huu ndo anakuja kusimenti, leo anawania kule kwenda kwenye playoff au ashuke daraja. Unaona KMC alikujaga kipindi kile akaja na akapotea. Kwa hiyo nafikiri bado uwezo ukakaa leo hii ukapata somo zuri la kuzungumzia kwamba yani Coast wamekuwa wako bora wapi. Nachokiona ni kwamba tu imetokea msimu ambao umekubali, na ingaje pia sio umekubali, msimu huu timu nyingi ni dhaifu. Timu nyingi za msimu ni dhaifu. Ukitoa Yanga kidogo, Simba na Azam, wengine wote dhaifu, kwa sababu angalia gepo lililopo baina ya Yanga kuja kumpata Simba na Azam afu na hao wengine. Maana ligi haina ushindani mkubwa, timu zimeshindwa kutoa ushindani. Yaani kutoka nafasi ya 4 mpaka nafasi ya mwisho angalau tofauti point. Yaani hao wapo kwenye 30 na kitu wote, alafu nafasi ya tatu anakimbilia 60. Sio unanielewa sio? Yaani nafasi ya 4 yuko alama 30, nafasi ya tatu yuko alama 60, tofauti ya alama 30. Maana yake hapo hao huko wote wanafanana.
Kwa hiyo si kwamba alikuwa bora, lakini amecheza na wale wenzake wote ambao wakiwa wapo kwenye ubora. Lakini pia angalia matokeo ambayo ameyapata dhidi ya hao ambao kidogo wamekuwa wako juu, utagundua kwamba hajafanikiwa kupata matokeo.
Unaizungumzaje nusu finali yao?
Nusu fainali yao itakuwa ni nzuri kwa sababu hiyo mchezo wa nusu fainali siku zote ni mchezo ambao unakuwa una approach tofauti, kila mtu anakuwa anajitoa, wakati mwingine hautegemei sana ubora wa mwalimu, lakini unategemea sana na wachezaji watakuwa wana malengo gani na huo mchezo, yani ile wanavyojitoa kwenda kwenye mchezo husika. Lakini pia kwa historia Coast na Azam washakutana, nafikiri na mara ya mwisho Coast anacheza finali alimtoa Azam.
Ndio.
Akamtoa Azam akakutana na Yanga, akaenda kutoka nafikiri kwenye penalty kama sikosei, akaenda akapata matokeo.
Penalty.
Kwa hiyo tayari kuna confidence ambayo kuona kwamba Azam kuna msimu ilikuwa si njia ya kwenda wapi finali. Kwa hiyo iko wataingia nacho, wakiingia wamekamia, ingaje Azam kama atatulia na kuwa serious, maana yake ana uwezo wa kupata matokeo.
Gamondi na Nabi, nani kafanikiwa zaidi kwenye kosi ya Young Africans?
Nafikiri walimu wote wamefanikiwa isipokuwa Gamondi kafanikiwa zaidi. Kwa sababu Gamondi kafanikiwa kwa maana ya kwamba amefanikiwa kufika hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, hatua ambayo Yanga wana miaka mingi hawakuwahi kuipata. Kwa hiyo nafikiri mafanikio makubwa, lakini pia amefanikiwa kufanya timu yake itengeneze uwiano mkubwa kiuchezaji wanaoingia na wanaotoka. Lakini pia Yanga ilikuwa changamoto moja ya kutofunga magoli mengi. Yanga walikuwa goli lao moja imeisha, moja mbili imeisha, moja, lakini amefanikiwa kufanya timu iwe inafunga magoli mengi, lakini pia kufanya wawe na timu solid na kufanya timu ambayo iko very fit. Yanga saizi wanaweza kucheza dakika 120 wakiwa wana the same momentum. Kwa hiyo nafikiri amekuja kuongeza pale ambako Nabi alikuwa ameishia.
Sawa, turejee kwa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, ambao wao kila siku ni hili lile hili hili. Wanahusishwa kuhusiana na kumsajili Zanzibar Finest Feisal Salum Abdallah Toto. Ndo story ambazo zipo kwamba Simba wanahitaji huduma yake. Ni muda sahihi wa Fei kwenda Simba Sports ama Simba ni usajili sahihi kwa Feisal?
Nafikiri inategemeana na wana malengo gani, lakini pia na pesa na malengo gani. Kutoka Azam kwenda Simba ni achievement, kwa sababu Simba ni timu kubwa compare na Azam, kwa maana ya fan base, kwa maana ya mafanikio, kwa maana hata utashi. Simba zeo wanawaza kwenda klabu bingwa, wanawaza kufika nusu finali, wanawaza hivyo. Hata maeneo ambayo hajawahi kufika kabisa hayo maeneo. Simba anawaza pengine apate ubingwa wa 23 wakati Azam ana ubingwa mmoja. Simba ana mashabiki kwenye nchi nzima wakati Azam mashabiki hana wa kutosha. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kutoka Azam kwenda Simba ni mafanikio kwenye career ya soka. Yaani ukiwa una profile ulipita Azam na una profile ulipita Simba, hii ya Simba ina nguvu kuliko ya nini ya Azam. Kwa hiyo ikitokea amekwenda, nafikiri atakuwa ameongeza kitu, amerudi kwenye level ambazo haitakiwa yeye kuwepo. Maana level zake ni Simba na Yanga. Kwa hiyo itakuwa kitu kizuri. Kwa upande wa Simba itategemeana wana mipango gani na huo usajili anafanya nani. Ndio vya kuangalia. Unajua wakati mwingine hizi sajili zinafanyika anayefanya kiongozi. Alafu msimu ukija kuanza unatafuta mwalimu mwingine, anakuja na plan tofauti, inaanza kuleta shida. Shida inaanzia kwenye mwalimu na mchezaji. Anachokihitaji mwalimu sio ambacho anataka mchezaji, inaanza conflict, watu wanatoka kwenye kwekwe. Nafikiri mimi ingekuwa ni vyema kwamba kama wataamua kuendelea na Juma Mgunda, sawa, basi wasubiri atoe ripoti yake. Kama wanataka mwalimu mpya, basi wampatie mapendekezo mwalimu mpya wakireflect malengo alionayo yeye aweze kuamua.
Sawa, lakini Feisal, watu wanasema kiwango anachokionyesha Azam ni kiwango bora ambacho hajawahi kuonyesha Young Africans. Ukitazamia namba alikuwa nazo goli 17, assist 4, lakini unamuona ametembea eneo kubwa la uwanja na vitu kama hivyo. Ni kweli unaamini hiki kwamba Feisal tokea miaka yote aliocheza Yanga na msimu mmoja ndani ya Azam, huu umekuwa ni msimu bora kuliko misimu yake yote?
Hapana, sio kweli. Unajua kuna wakati unaweza ukapata namba kutokana na mazingira fulani fulani. Hivi tu ndio matokeo ile mechi ya Azam na Tabora ile.
Ya kwanza
Unaikumbuka ilikuwa na ile magoli mangapi?
4.
Wangetimia angefunga magoli 4. Hatusemi vibaya, mechi ilivunjika, lakini katika hali ya kawaida. Kwa kuna favor ambazo alikuwa amezipata pia katika safari yake.
Hapana.
Lakini pia ukiangalia hata mimi binafsi, Feisal hayuko fiti kwa 100%. Sio yule. Yanga alikuwa haonekani kwa sababu hayo majukumu kwa nyuma alikuwa hajapewa. Ni kama leo ukimwangalia Max aliyekuja Yanga, sio Max wa leo. Max aliyekuja Yanga angecheza vile vile. Hivi tunavyozungumzia angekuwa na magoli 10 na kitu. Angekuwa na goli 13, 14, 15 au pengine angekuwa anaongoza kwenye ufungaji. Lakini akaja baadaye akabadilishiwa majukumu. Kwa hiyo yupo anacheza kwenye maeneo mengine.
Ambayo yenyewe anakuwa bora, lakini huwezi kuiaccount kwa sababu hayana assist, hayana magoli. Unaelewa? Kwa hiyo ukichukulia kwa kigezo cha magoli, amefunga magoli mengi kuliko kwa Yanga, tiki kafunga magoli mengi. Lakini kwa maana ya kiwango chake hajafikia uwezo ambao alikuwa yuko nao Yanga. Bado Feisal hayuko fiti kwa 100%.
Kwa maana unaamini Feisal wa Yanga alikuwa bora kuliko Azam?
Huyu ameshuka. Huyu sio bora, sio bora Feisal sasa. Hana ubora huo. Wewe mwenyewe tunaenda kachukue kaangalie marejeo ya video, au kama watazamaji wako kawaambie wakachukue Feisal yule wakati anacheza Yanga, work rate yake, migongano yake, speed yake kiwanjani, tackling zake, afu mchukue na Feisal wa leo hii. Tofauti. Ameshuka kiwango lakini amefanikiwa kupata
Na.
namba. Unajua wakati mwingine unapata numbers, numbers zinakujaga wakati mwingine. Sio watu wote ambao wanapata nafasi ya kuwa wafungaji bora walikuwa bora. Wengine namba zinakuja tu. Kuna magoli mengine tu inabidi wakati mwingine huko mbele tunakoenda tutakuwa tunaangalia mpaka inaenda magoli. Mpaka mwingine wale watu wanawagonga tu na hesabu goli. Unajua eh? Sababu ni goli, lakini itafika hatua, naamini itafika hatua itakuwa kuna criteria sasa tunakaa kafungaje fungaje.
Sawa. Tukiwatizama Simba pia wanahusishwa kumsajili kocha Ibenge. Unazungumziaje kama Simba atafanikiwa kumpata kocha Ibenge ambaye nyakati nyingi alikuwa akihusishwa kujiunga Simba Sports?